Mimi ni chuo chako. Paulo alitambua principle ya discipleship, wanafunzi au wanafunzi, kiasi kwamba anawaambia watu nifuateni kama ninavyomfuata Kristo. Ninaweza nikawa chuo kwa kukufundisha ninavyoviishi na unajua naviishi. Sijui unanielewa hicho kitu. Ukifuatilia neno kamili la kwamba nifuate kama ninavyomfuata Kristo, maana yake be imitator, maana yake niigilize mimi kama ninavyomuigiliza Kristo. Maana yake tabia inaigilizwa. Sijui unanielewa? Huo ni umuhimu. Naongea vyote hapa, msione napiga porojo na kusisitizia tu ujue umuhimu wa kuwa mwanafunzi wa kweli. Mwanafunzi wa kweli anajifunza kwa kuona na kwa kusikia. Nikwambie kitu. Unajua why nina baba yangu ambaye naonana naye? Unajua kwa nini? Ni kwa sababu nina fursa ya kuishi naye, nikajua commitment ya baba yangu ikoje kwa kuona, nikijua consistency yake, uwezo wake wa kudumu kwenye jambo hilo hilo kwa kudumu na kuendelea na kuendelea pasipo kukoma. Na nikaona, nikajua kwamba okay, kumbe siri ya maisha yake ni hii. Sio tu anavyovisema, ila namna anavyoishi. Hapo ndo umewin. Kuna ambukizo tunaita impartation. Ukikaa na mtu ambaye amevalishwa tabia fulani iliyompa uthamani wa yeye kuaminiwa kubeba uwezo fulani wa kiungu ndani yake, maanake ile tabia inaambukizwa. Ni kama tu ukikaa na wapumbavu na wewe utakuwa mpumbavu, ukikaa na wenye hekima na wewe utakuwa na hekima. Ukikaa na watu wanaoamini kushindwa kila wakati utashindwa tu. Ukikaa na watu wanaoamini kushinda utashinda pia. Kwa tabia ya mtu inaathirika na wanaomzunguka kabisa physically. Sijui unanielewa? Yesu alikaa na wanafunzi wake miaka 3 na aliwaambia nifuateni. That was a command. You want to be like me, follow me.